Hoja yangu kubwa, mkuu wa wilaya, sisi mimi dereva wa hizi gari ndogo vipo box, lakini pia upande mwingine ni mmiliki wa box, maana na mimi nina box zangu. Changamoto iliyokuwa inatukuta sisi madereva wa gari ndogo hizi Kivinje, Masoko na Ngulukulu. Ukiingia Kivinje unaambiwa stendi ni sehemu ya kushusha abiria hospitali. Ukitoka hospitali ina maana ukashushe stendi kule DDC. Lakini sometimes changamoto tunaoipata sisi madereva, kwa sababu tunafanya huduma ya mama zetu, ndugu zetu, sometimes mtu anakuja, bwana nishushe hapo kwa Hamidu, nataka niende zangu Milamba. Unaona, ukishusha tu pale, ukisema utafute tu sehemu kidogo ya utulivu ushushe, anatokea mkuu wa kituo pale anakwambia bwana wewe umeshusha tofauti na sehemu ya kushushia abiria, unawekwa, unakamatwa pale, unaenda kuwekwa pale ndani. Ukiwekwa ndani pale utatulizwa pale anzia kama itakuwa saa 4, saa 2 mpaka saa 2 ya usiku pale unatolewa, unapigwa faini, lakini na kuna chochote kinakuwepo. Unaona hapo. Sisi kero letu kama madereva, na mimi nimesimama hapa ni kama na dereva na madereva wenzangu wananisikia. Hii kwetu mkuu wa wilaya ni changamoto. Lakini jingine nikirudi tena kwenye umiliki, leo mimi dereva wangu kashakamatwa pale, ile kigari nataka mimi hesabu. Kwa hiyo nikienda pale nikiulizia, bwana huyu dereva wangu kwa nini kakamatwa, anakosa gani? Anasema kakosa, kosa lake kashusha sehemu tofauti na stendi. Tunarudi tena yale mashallah yanatoka hapa asubuhi, taa yanafika faya linasimama, Miina linasimama, sijui Kisangi linapita kusimama mpaka linafika zake labda Somanga Somanga huko. Ukija katika kulipa zile gharama za zile gari kulipia, sisi pale tunalipa taxi zile tunalipa 250,000 mwaka, tunalipa LATRA Lindi huko tena zile LATRA zinakuwaga pale ile STR 35,000, lakini ili uweze kuipata risiti ile ya LATRA inasimamia karibu hata laki, kwa sababu unatakiwa umpate veko akukagulie gari, ukalipie pale polisi ile karatasi ya kulipia, gharama kibao, ambao unatakiwa uende mpaka Lindi ukapeleke zile LATRA kule upate sijui vitu gani mpaka upate ile leseni ulipie. Unaona inakuwa changamoto. Sasa mtu anapokuja anakukamata alafu anakwambia wewe umeshusha tofauti na sehemu ambayo ya nini ya stendi, inakuwa ile mheshimiwa, tuna changamoto nayo. Sometime unatoka zako na Ngulukulu unawapakia wale mama wauza samaki. Mama wauza samaki wanatoka kule, mtu na kibeseni chake kidogo tu ambacho yeye anatakiwa aende pwani. Anakwambia bwana, mimi naomba tafadhali, naomba utushushe hapo kwa Hamidu, tukatishe hapo tuenzetu pwani. Ukionekana pale changamoto, unatakiwa mpaka uende kule. La umewachukua labda wanakuwa sita, bwana tupeleke pwani. Ukienda kule umewakuta wengine, yani umewapakia tu katika hali ya kawaida, unaondoka nao tayari, anakwambia hawa uo umewapata wapi? Yani ina maana wewe hujaingia stendi. Stendi huku nikafanya nini? Mimi si taxi, nimepigiwa simu nimeenda kuchukua mtaani. Unaona? Kwa hiyo sasa ile changamoto, mheshimiwa mkuu wa wilaya, tafadhali yule mkuu wa kituo wa Kivinje, sisi kwa madereva, yani maana yake sisi kwa madereva tunamchukia, lazima tuseme ukweli. Kama kuna uwezekano mkae naye mumwambie, kama hakuna uwezekano basi bora yeye asogee awaachie wengine, kwa sababu kituo kile mimi ninachokijua muda mrefu kipo na hao viongozi wapo, na hawa sisi askari hatuna complaint nao hata kidogo, tunaishi nao vizuri. Kila anayekuja ni ndugu yetu, wanafanya masherehe, tunashirikiana nao, hatuna tabu naye. Lakini yule mkuu wa kituo yule sijui anampa nani hizo harakati. Na sisi tukaja tukaambiwa, oh, nyinyi ushuru wa mkati. Sisi tunaingia stendi tunalipa ushuru. Sometimes sisi tunatoka juu kwa juu. Ukifika pale umeingia stendi umekata ushuru unaondoka zako. Ukitokea zako hapo kwa Biaza, ukisogea kidogo labda unakuja kwa Hamidu hapa, mtu wa kufungia, unaingia sheli hapa. Unasema bwana huku kwa sababu sehemu ya usalama. Ukiingia tu pale ukitoka na abiria tayari ukifika pale bwana wewe unapigiwa simu au gari inapigwa picha, unatafutwa.
Salumu Kipanga mawili, Maglopu kazungumza mambo ya msingi ya vijana na kazi na Probox. OCD yupo? OCD? Ah, asante sana. OCD maelekezo yangu nafikiri umeyasikia. Hebu yafanyie kazi. Mimi Kilwa nimekuja kwa kazi maalum OCD. Msiniharibie kazi OCD. Mahusiano yangu na vijana, hasa vijana wanaojibidisha kufanya kazi.
Mtu akifanya kazi mlinde kwenye kazi yake OCD. Wewe OCD pambana na vibaka, walawiti, wanaopakata watoto na kadhalika. Haya mambo ya kusimamisha, huyu kaja simama, huyu fanya fanya hivi. OCD usinipunguzie kura za ushindi. Kwenye hili tutakanana mapema na tutaambiana. Wanakuja viongozi wazito ofisini kwangu, IGP, CDF, yule kamishna jenerali, wote na wazungumzia watendaji wangu wanakwenda vizuri. Fikisha salamu kwa OCD, mwambie OCS wa pale atumie sheria, hekima na busara. Na rais ameshasema kabisa, hawa ndio waajiri wetu. Msione nyota zenu mabegani mkafikiri mmejiajiri. Hawa ndio wanatoa fedha, mnalipwa mishahara. Mambo mengine ni kuharibiana kazi tu. Kijana anajituma, kaja hapa unamwangalia mavazi yake, viatu vyake, maisha yake ya kuungaunga. Wewe unapendeza, una suti nzuri, uso na mafuta, unamng'ang'ania nini mtoto? Mambo mengine ya ajabu kabisa. Una uhakika wa mshahara na pension. Huyu hana uhakika wa mshahara wala tonge wala jioni atakula nini. Msijaribie wilaya ya Kilwa. Vijana wanaofanya kazi vizuri OCD, mpe taarifa OCD, muwalinde wafanye kazi vizuri. Akikosea mwite, mweleze, comrade, mwatakao fanye 1 2 3. Zunguka meza, lock up, vua viatu, chukua mkanda. Anaingia bure anatoka na hela. Na nikisikia kuanzia kesho, yani nikisikia kuanzia kesho, na vijana, yule magropu wapi? Magropu. Magropu wapi? Njoo uchukue namba yangu hapa, katibu tawala, mpe namba yangu. Nikisikia vijana wa Kilwa, simama OCD, nitakwambia ukae. Nikisikia vijana wa Kilwa wananyanyaswa kwa jambo lolote na jeshi la polisi, mtaondoka, mtaniacha mimi, nitaenda sungusungu. Hatuwezi kuharibiana mambo jamani, kweli kweli, kweli kweli. Ukiona watu OCD wanazungumza kwa bashasha namna hii, jambo hilo sio uongo. Na Inspekta Jenerali wanafahamu, inspekta wao jenerali mkuu wao hataki mambo hayo. Amiri jeshi mkuu wa jeshi la ulinzi na vyombo vya ulinzi na usalama ambaye ndio huyu hapa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kwa watumishi wote wa umma waende kwa unyenyekevu kujibu hoja za wananchi. Sasa mimi nikiwa mwakilishi wake, kuanzia leo OCD, mtakuwa wanyenyekevu katika hoja za watu mnaowalinda. Usiwe mbabe. Ukiwa mbabe, chukua nguo zako na silaha zako, weka, katafute shughuli ya kufanya. Hawa ndio ambao wanasababisha sisi kama serikali tuwepo. CCM wamepigiwa kura na wananchi hawa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa kama CCM wamepiga kura na nyinyi vyombo, hebu vyombo fanyeni kazi kwa hekima na busara. Haipendezi kesho kesho kutwa anakuja mwenye eneo lake, alafu na bango linaandikwa OCS anatugandamiza, anatufanya hivi. Mkuu wa wilaya yupo, kiongozi wa chama yupo, kiongozi wa halmashauri yupo, viongozi wa serikali za mitaa wapo, tutaonekana wote usije hatufai. Tafadhali tufanye kazi na umma wa watu hao. Na amesema vizuri Magropu, wanawapokea, mnaishi nao mpaka wapenzi wao wanawapa. Tatizo liko wapi? Kuna mambo ambayo lazima tuyanyoshe yasimame. Haki ya mtu ukiipindisha au ukiichelewesha unamdhulumu, na hauwezi kukaa. Matokeo hawa wana turn to be hostile, yani wanageuka sasa na kuwa paka shume. Tunaanza kutafutana mitaani, amani inatoweka.
Kama mtu anafanya kijana kazi yake ya haki na halali, we kazi yako mwelimishe, mfundishe, msaidie apate riziki yake. Sio tena katika riziki yake ndio unatolea macho kama mjusi bado na mlango, unaona hela ni nyingi, mgawane. Hapana. Kaa ndugu yangu.